Maiti masikini, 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 wapendwa, nashindwa, wapendwa, mnisaidie kwa maombi, nisaidieni kwa maombi. Nilipeleka Ulaya kwa gharama, nilipeleka India kwa gharama. Mwalimu, unaongeza digrii, hutaki kana mtu anapiga kelele. Umenikwaza, umenikwaza zai. Nifuate mama alikoenda. Nashindwa baba, nashindwa, nashindwa. Ngoja nipumue, ngoja nipumue.
Ngoja, ngoja.
Mwenyekiti, nashindwa baba, nashindwa, nashindwa. Mtoto wangu mzuri, masikini ya Rabbi, maskini, masikini, masikini, nikakupeleka Ulaya bure.
Jikaze kwanza na nieleze.
Huyu mtoto alilazwa, ripoti iko wodi namba 9. Alipata nafuu rufaa, alipata nafuu.
Alilazwa toka tarehe ngapi?
Tarehe akili zimehama.
Tarehe hujui, mwezi?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Mwishoni mwishoni
mwaka jana.
Akatoka. Tukasema uende ukakae kwa dada yako Ivumwe.
Ndio.
Akasema baba, hapana, mimi na mitihani penye makelele sitaki, nitakaa kwangu.
Alisema subiri kwanza, alisema na mitihani, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mwanafunzi?
Yuko Kukom, ni mwanachuo, mwaka wa tatu, Mwaka wa tatu.
Yuko ni mwanachuo, mwaka wa tatu.
Nikasema nifunge safari niende polisi, atanishinda. Nimeenda tarehe polisi 13 ile ile, nimefungua faili. Amani, niombe twende tubomoe nyumba. Hapana peleleza.
Tarehe 13.
13 ndio nikaanza kutafuta wewe nilipopewa hii Leo kwamba mwenyekiti nina RB tubomoe baba.
Mimi umenitafuta leo.
Umesema nimetoka ni ila tabomoa kama una RB niwasiliane na familia nikiwa na mngoja kaka yake.
Sawa.
Kaka yake amefika mtoto, tumeenda polisi. Kuna chombo wanasema wana strike sijui waone yuko Mbeya yuko Dodoma. Mlango namba 208 nimemkuta afande pale, amenisaidia, amempa yule, nenda nitakupigia. Tumekuja hapa na fundi aliyofunga madirisha, tumemtafuta fundi, ni babu yangu. Tumefika na dispisi na nini, tumeshindwa kubomoa kule, tumeshindwa hapa. Kumbe mtu alikufa, alikuwa penye kochi sebuleni. Tumefanikiwa kuangalia mlango ule una kufuri. Ndio mtoto wangu ni fundi wa mapipa, amebomoa kufuri, kuingia aende chumbani kumwangalia, anaona mtu yupo sebuleni, alidondoka akiwa penye kochi, maiti masikini, masikini, masikini. Wapendwa, nashindwa, wapendwa, mnisaidie kwa maombi, nisaidieni kwa maombi. Nilipeleka Ulaya kwa gharama, nilipeleka India kwa gharama. Mwalimu, unaongeza digrii, hutaki kana mtu anapiga kelele. Umenikwaza, umenikwaza zai. Nifuate mama alikoenda. Nashindwa baba, nashindwa, nashindwa. Ngoja nipumue, ngoja nipumue.
Ngoja, ngoja.
Mwenyekiti, nashindwa baba, nashindwa, nashindwa. Mtoto wangu mzuri, masikini ya Rabbi.
Unaona, baada ya kushuka ndio tukafuatilia mpaka Central polisi, mpaka leo tulivyoenda kule polisi ndio akawa wametutuma kusema hebu nendeni mchukue mwenyekiti ili mbomoe pale muhakikishe ndani. Baada ya kutoka kule kufika hapa, mwenyekiti akawa amepigiwa simu, ndio baada ya kubomoa ndio kumkuta mtu ndio mauti. Ni mtumishi, ni mtumishi hapa, alikuwa anakaa ni pake, ni nyumba yake. Ni mwalimu. Alikuwa anafundisha Itigi, ila saizi alikuwa na nani, anaongeza degree.
Herman Christopher Kanjanja.
Nani?
Herman Christopher Kanjanja.
Kama jirani.
Ni kama jirani ya huyu.
Dada aliyefariki. Huyu dada mimi jirani yake, kwanza hapa yake alikuwa anapiga ngoma, iwe Jumapili iwe siku zozote, anapiga, anakaa ndani mwake anapiga ngoma na kuimba peke yake. Mengine anakuwa anasali peke yake. Sasa siku ngapi hizi zote, siku tangu kabla ya Christmas tukakuta mtu hata ngoma apigi wala nini. Nikaenda kwa baba, nikampigia baba yake simu. Kusema mzee, mbona huku ninaona kimya? Akasema naomba niangalizie kufuli, je, limefungwa au haijafungwa? Ndani mlango wake huu. Nikaangalia nikakuta kweli mlango umefungwa na kufuli. Ndio akaja kwangu huyu akasema njoo tubomoe. Akaja na kaka yake. Kwa hiyo katika kubomoa ndio kuingia ndani ndio nakuta ndugu yetu huyu amelala hapo sebuleni amekufa.
Kwa hiyo mtaa wa Igodima tunasikitika sana, hatujawahi na tatizo kama hili.
Wanapobomoa tu akanipigia simu akasema, mwenyekiti, tunaona funguo zinaning'inia kwa ndani. Akasema kama zinaning'inia funguo kwa ndani basi inawezekana amesahau au yuko humo humo ndani. Basi sio muda mrefu tukawa tunawasiliana kwa njia ya simu, akasema mwenyekiti, tumeingia ndani tumemkuta marehemu tayari ameshakufa, amejiviringisha na shuka, inaonekana alikufa muda mrefu, alijifungia kwa ndani. Sasa nikawa namuuliza baba mzazi kwa shida ilikuwa ni nini, inaonekana alikuwa mgonjwa kama alivyojieleza yule mzee. Kwa alitibiwa, alienda naye hospitali. Baada ya hospitali ilionekana aende kukaa kwa dada yake, naona hakwenda. So unajua mtu akiwa mtu mzima. Sasa sijajua hapo hawakumfuatilia au ilikuwaje, hayo ni mipango ya familia yao. Kwa baada ya kufika hapa mimi kweli nikashuhudia kwa tumemkuta mtu akiwa ndani amekufa, amefia chini, inaonekana alikaa kwenye kiti, amedondokea chini, yuko chini pale sasa amekufa, amejiviringisha na nani, lakini mwili utamanishi. Kwa hiyo ni tukio la kusikitisha. Mimi ni wasihi tu wananchi wanapoishi kwenye manyumba, wale wanaoishi wadada, wanaume, tukae tuwe tunajitahidi kukaa watu wawili wawili, sababu ukikaa peke yako sasa tunashindwa kama hivi. Watu tunapita hatujui kinachoendelea ndani, ni jambo ambalo linakuwa ni gumu hata kwa mwenyekiti, sababu mwenyekiti huwezi ukajua hii ni ndani mtu yupo, tunajua mtu yuko kazini, si ndio? Kwa ni wasihi tu wananchi, nitoe rai kusema wananchi wahakikishe mtu unapotoka au unakuwa nje ya nyumbani, hakikisha mnakuwa watu wawili. Wangekuwa naishi watu wawili tungepata taarifa. Sasa huyu dada hana mume, hana watoto, yupo yeye tu peke yake na anafanya kazi. Kwa hiyo kujua kuwa yuko ndani ilikuwa ni kazi.